Hivyo. Jana pia ujue viongozi wa Simba walishindwa kujibu maswali ya msingi ya wanachama hadharani kabisa.
Labda hawajajiandaa nayo.
Kwa nini usijiandae wakati ni kiongozi wa club? Yaani wewe kiongozi wa club ya Simba unakuja kwenye mkutano mkuu wa wanachama.
Unaweza kuuliza maswali yako nje.
Sasa tumalizie hapa Alex Ngereza. By the way, nilikuwa nataka tumalizie pia kwa moja kati ya hoja ambazo ziliibuliwa na baadhi ya wanachama waliokuwepo. Na kwa hiyo mzee wetu Shaweji siku ya jana alizungumza na miongoni mwa vitu ambavyo alivizungumza ambavyo nataka hapa pia mnipitishe, naomba ninukuu kidogo. Kuna mambo kadha kwa kadha ambayo yeye alijaribu kuyagusia, na moja kati ya vitu ni kuhusiana na mapendekezo ya bodi ya wadhamini. Yeye kwa upande wake alisema wakati klabu ya soka Simba inaanzishwa ile ilikuwa na wanachama ambao sio zidi 800. Kuanzia 200 hivi mpaka 500 fulani, hawafiki 800.
Wanachama hai
Yes, ambao walipelekea wakaamua bodi ya wadhamini iwe na watu takriban walikuwa ni watano hawa ambao tunazungumza, si ndio? Waliamua watano, lakini anasema sasa hivi wanachama wamesogea, yani ukiangalia wanachama ni 10,000 na kitu, si ndio?
kwenye bodi ya wadhamini.
Ina maana wale watu watano hawatoshi kufanyaje? Kuwawakilisha hawa watu, iongezeke angalau hii namba.
Kwa ongezeke
Na yeye kwa mapendekezo yake akapendekeza angalau watu 8 hivi.
Yeah.
Ingawa nikasikia nafikiri kwenye moja kati ya majibu ambayo alitajwa pale ilisema pia ikarekebishwa kwamba sio watano tena wapo wanne. Sio watano tena wapo wanne.
wanne.
Lakini pia ikaonekana kama ni kitu ambacho namna gani. Pia tuzungumze hapo kwenye uhalisia wa hiki. Gwamaka, nianze kwa upande wako.
Mimi unajua issue sio kuwa na watu wengi ndio kuwa na jibu.
Kuna hoja?
Umeelewa? Issue tu ni utendaji. Basi hicho ndio kitu ambacho mimi nachohisi ni cha msingi, kwa sababu wapo watu watano wakapungua wakaja kuwa watu wanne, si ndio maana yake katika nafasi ya bodi ya wadhamini. Kazi yao ni nini? Hiyo ndio jambo la kwanza. Je, wanafanya kazi ipasavyo? Hata angekuwa mtu mmoja, wanafanya kazi ipasavyo?
Kwa hiyo haina shida.
Wanawakilisha hizo pembe ambazo zinahitajika? Mimi sioni kama hiyo ndio tatizo, ila tu sometimes naweza kalimeulizwa swali ni kwa sababu labda watu wanataka kumuingiza fulani au kuna watu wa upande fulani hawapo.
Okay.
Unajua katika vitu ambavyo hamvielewi watu, umeona mikutano hii inayofanyika, mikutano ya hizi club sio mikutano ambayo inaenda kuingiza wachambuzi wa soka ama wadau wa soka.
Yeah.
Hii ni mikutano ambayo inaenda kuwakilisha matawi yote ya klabu ya Simba Tanzania nzima.
Sahihi.
Ndani ya hayo matawi kuna matawi yapo hai na yako vizuri, lakini hayana hata mwakilishi wote kwenye uongozi.
Okay.
Unafikiri wanatamani? Yaani kila tawi unaoliona lipo katika kila mkoa unaoliona, wanatamani kuwa siku wao tawi lao liwe na mwenyekiti, ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Yeah.
Wanatamani kwenye hizi wajumbe wa bodi, wanatamani pia wao kutokea katika matawi yao ya pale. So kuna siasa pia ipo ndani ya hizi club kama watu waelewi. Ndio zinapelekea muda mwingine inaweza kaulizwa maswali ambayo unaweza ukahisi ni ya mtego, ama unaweza ukahisi ni maswali ambayo yanamgusa mtu moja kwa moja. Mimi issue ya kusema wao wangapi sioni kama ni sababu. Je, wanafanya kazi?
Fanya kazi.